Kikosi kazi kikaamua kutekeleza mkakati mbadala wa kijasusi wa kuwafuatilia na kuwatazama kwa karibu watu wote wanaoingia na kutoka katika mitaa hiyo. Muda mrefu kidogo ulipita kwa kuwepo na hali ile ile ya kuindana. Lakini baadaye mitaa hii ilirudi hali yake kawaida. Usiku wahuni kwa uhalifu wakaendelea na shughuli zao kama kawaida. FBI ikiwatazama na kuwafuatilia kwa karibu. Iliwafuatilia kwa karibu nani aliingia mtaa ule, kwa muda gani, alinunua nini na alielekea wapi baada manunuzi. Walitumia magari yapi ama walitokomea kwa namna gani. Upelelezi huu wa kijasusi ulifanikiwa kuwafukua viongozi wa kihalifu wa mitaa hii. Yaani akina Kobe Moat na msaidizi wake Jermaine Graves, pamoja na Benny Lee Lawson, waliotekeleza mauaji ya akina Geron katika makazi ya Ridgeland usiku wa tarehe 26 Oktoba. Kobe Moat alikuwa na sifa ya vurugu, kutotabirika, akiwa na hasira kali. Muda wote alibeba bunduki na alikuwa mtu wa kuogopwa sana mtaani. Upelelezi wa kijasusi juu ya Kobe Moat uligundua chimbuko la uhusiano wa karibu wa kihistoria baina ya Kobe Moat, Jermaine Graves na Benny Lee Lawson, kwamba walikuwa na historia moja. Tangu walipokutana mwaka 1990 katika gereza la jiji la Washington, lijulikanalo kama Lawton, ambalo liko kaskazini mwa mji wa Virginia, walikofungwa kwa makosa ya umiliki haramu wa silaha na jaribio la kufanya shambulio la risasi barabarani. Viongozi wa kikosi kazi waliamini kuwa Kobe na Graves walihusika kwa namna moja ama nyingine katika mauaji ya watu hawa sita. Ingawaje kwa sasa waliamua kufanya mambo yao kwa siri na kwa chini chini. Kikosi kazi kiliamua kuunda mbinu mkakati ya kijasusi ya muda mrefu sana, ambao si tu ungewatia hatiani kina Kobe, Graves pamoja na makundi yao ya kihalifu, lakini pia ungetia nuru ya ushahidi wa mfumo wao mzima wa biashara ya haramu. Kuanzia uuzaji wa madawa aina ya cocaine na mauaji mbalimbali ya mazingira ya kutatanisha. Waliamua kuunda kwa kutumia taarifa za awali kesi yenye dhana pana ya kihalifu juu ya kundi zima la kihalifu la kina Kobe Moat. Mkakati wao ulihusisha kuvumilia kutizama kwa muda mrefu uhalifu unaofanyika na kisha kuwakamata, kuwahoji wanunuzi na wasambazaji wadogo wa madawa waliofika mitaa ile usiku, na kwa mbinu mbalimbali za kijasusi, kujaribu kuwageuza kwa mashushusho watu wa taarifa wa shughuli za uhalifu zinazoendelea chini kwa chini. Wengi waliokamatwa waligoma kushirikiana na FBI, wakihofia mikasa inayoweza kuwakuta katika mikono ya kina Kobe, kwa kutumia vitisho vya kufungwa gerezani muda mrefu. Kwa bahati wachache walikubali kuwa mashushushu na mawakala wa FBI na kupewa mafunzo ya awali ya kijasusi ya kunasa, kukusanya na kufikisha taarifa kwa FBI za kila kinachoendelea chini kwa chini katikati ya makundi haya ya kihalifu. Mkakati huu wa FBI ulifanikiwa zaidi pale ambapo mmoja ya wasambazaji na wanunuzi wakubwa mihadarati alipokamatwa, na kwa vitisho mbalimbali akaamua kuwa shushushu na wakala wa FBI. Huyu walimfunza namna ya kuanzisha, kuendesha na kusababisha wahalifu wengine wa makundi hayo. Kuongea na kujigamba namna wanavyofanya na kutekeleza uhalifu. Aliwekewa vifaa vya kunasa sauti ambavyo moja kwa moja vilinasa maongezi yote ya wahalifu hawa na kuleta taarifa nyingi nyeti za kijasusi kuhusu makundi haya ya kihalifu. Kwa kutumia mbinu hii ya kijasusi, FBI waligundua kuwa Kobe, Graves na Lawson walishawahi kufanya mauaji mengine huko nyuma, tena majuma mawili tu kabla ya kuvamia na kuua katika nyumba ya Ridgeland. Wakampora na kumuua mmoja wa mahasimu wao katika biashara ya cocaine. Huyu ni kijana maarufu muuza kokeni katika mitaa ile, ambaye anaitwa Williams Bellwoods. Jermaine Graves ndiye aliyepanga mkakati wa mauaji ya Williams kwa kumlaghai kuja katika makazi ya mama yake. Na hapo alikamatwa, akaporwa madawa ya kulevya.
Akafungwa na gundi usoni na mdomoni na kupakiwa kwenye gari. Na usiku ule ule wakamtwanga risasi na kutupa mwili wake kando ya barabara. Mlolongo wa kijasusi ulimpata kijana shushushu mwingine ambaye katika mahojiano alikiri kusikia maongezi ya wahalifu hawa watatu ambayo yalihusu mauaji ya watu watatu, yani triple homicides, yaliyofanywa katika makazi ya Regiland. Shushushu huyu aliwahabarisha FBI kuwa kina Kobe na Graves walimtuhumu Benny Lawson kwa kuharibu mipango yao kwa kutapika nje usiku wa mauaji. Taarifa hii ilikuwa ya muhimu mkubwa, kwa sababu jambo la matapishi lilikuwa siri walioijua polisi na FBI tu. Kwa hivyo ikawa taarifa muhimu ya kuthibitisha uhusika wa Kobe na Graves katika mauaji ya usiku wa tarehe 26 Oktoba. Taarifa za kijasusi za miezi yote ya nyuma pamoja na za muda huu ziliwasaidia FBI na polisi kupata kibali cha kuvunja na kufanya msako katika makazi ya Kobe Moat na Jermaine Graves. Wakisaidiana na kikosi cha SWAT, walianza msako katika makazi ya Jermaine Graves. Walifika wakavunja mlango na kuingia ndani. Lakini hakukuwa na mtu. Walifanikiwa kupata bastola mbili na kuunda mkakati wa kutengeneza kesi ya kumkamata Jermaine Graves kwa kumiliki silaha za moto bila kibali. Kwa majuma mawili majasusi na wapelelezi walijificha katika makazi ya Graves, wakitegemea atarejea ili wamkamate. Lakini Graves alijua kuwa FBI na polisi walikuwa wakiwasaka mitaani na kwenye makazi yao. Hivyo aliishi na kuendesha shughuli zake kwa siri na chini chini. Usiku mmoja katika shughuli za kutizama mitaa na kufanya ufuatiliaji wa kijasusi, Mark Giuliano, yani mkuu wa kikosi kazi cha FBI na polisi, katika kutazama kwenye giza aliona watu wawili pembezoni mwa magari yao. Mmoja akiuza, mwingine akinunua mihadarati katika mitaa ile. Mmoja kati ya hao wawili alifanana kwa sura na Jermaine Graves. Hivyo bila kupoteza muda, aliamuru kikosi kimoja wapo wawakamate. Na mara moja wakaamriwa wakauke bila kutikisika na kufanikiwa kumkamata Graves. Graves alikamatwa kwa kesi ya makosa ya kumiliki silaha za moto bila kibali. Na hii ikawa hatua chanya kuelekea kumkamata Kobe Moat, ambaye mpaka sasa aliendelea kuwaumiza vichwa wanausalama wa kikosi, wakitafuta namna na sababu ya kumtengenezea kesi ya kumkamata. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Yeriko Nyerere kupitia kitabu chake cha ujasusi wa kidola na kiuchumi. Mimi naitwa Ananias Edgar.